Jana niliona clip ya Rayvanny, nafikiri alikuwa na perform Manyara. Manyara, nafikiri ilikuwa Mwenge, sio nini? Nafikiri ilikuwa ni Mwenge, yes. Manyara Rayvanny alikuwa na perform jana, akaja kwenye kamera akawa anasema, "Yo, hii Tetema ni ngoma yangu. Nataka niache. Siwezi kuiacha, sio ni nini." Kaongea maneno mengi sana, ngoja nisikize hii clip kwanza. Ngoja nisikilize hii clip ya Rayvanny ambayo jana alitoka povu sana. Hii hapa.
Hii ngoma ni ya kwangu. Nisikilizeni nyie. Hii ngoma ni ya kwangu na nitaimba milele. Naifanyia hata remix 400 na hamna cha kuniambia. Na unabisha, unabisha, unabisha. Ona shangwe hiyo ngoma ikipigwa. DJ.
Mimi sidhani kama kuna mtu anambishaga Rayvanny kwamba hii ngoma sio ya kwake. Rayvanny anatumia mbinu local sana kubishana na watu. Yaani Rayvanny ni msanii mkubwa, ila reaction zake ni za msanii local. Yes, Rayvanny ni msanii mkubwa sana, ila reaction za Rayvanny local artist. Yaani ni msanii ambaye yeye hana, yani nahisi mimi huwa nahisi jambo moja. Rayvanny ni kama yule msanii ambaye huwa hahisi ukubwa alionao, huwa pale alipo huwa ana feel like bahati, yani sio yeye. Unaelewa? Yani si nitumie lugha gani unaelewa? Yani kuna mtu unajua unaweza kuwa mkubwa alafu huna imani eh? Yani kwamba huna imani kwamba wewe mkubwa yani. Mimi huwa ninavyohisi Rayvanny mbona kama hana confidence ya kuwa msanii mkubwa. Unajua msanii mkubwa anavyo react kwenye mambo yake brother. Hii sisi ndio tulikuwa tunamtagiga Rayvanny kwamba sasa ngoma kila siku remix remix bwana, asitoe ngoma nyingine. Na hisi hicho ndio anachojibu yani kwamba nitatoa remix hata 400. Sababu Rayvanny sasa hivi hii Tetema na remix karibia na version karibia 4, si ndio? So nafikiri Rayvanny sasa akawa na wajibu watu. Unajua Rayvanny bwana huwa anapenda tu kuzungumziwa na ni kitu kizuri, sio kibaya kwa msanii. Unajua msanii lazima uwe na uwezo wa kutengeneza story wewe. Eh? Yaani niliona mpaka comment ya Nandy kacheka pale. Rayvanny ni mtu ambaye anajua kutengeneza story yani. Yaani akitaka kutengeneza story anajua aguse wapi. Sasa kulikuwa na haja gani? Hebu wewe jiulize. Kulikuwa na haja gani ya kuongea hivyo kwamba sikilizeni nyie. Hii ngoma ni ya kwangu na hamna mtu atanifanyaje jamani. Yako baba. Hakuna mtu anabisha. Ila sasa kuna sometime una react kama msanii mkubwa tu. Kuna vitu kama hivi au unavipuuzia tu. Msanii mkubwa hawezi leo kukaa kubishana na watu wa mitandaoni kwamba eti unafanya kila siku remix, nitaifanyia remix hata 400. Okay my brother, hakuna mtu atakubishia mwanangu. All the best. Ngoma ni kali, ngoma kubwa, ni hit song. Ni ngoma ambayo ni classic song. So ni ya kwako brother. Watu wameshafanya remix, mtu kavunja rekodi ya Guinness alikuwa na remix 41. Wewe una remix 4 tu bado maana yake, si ndio? Kama ngoma inaendelea kukunufaisha, why usifanye remix? As long as inakunufaisha my brother na ni project yako. Hakuna mtu ambaye anatoa project isimnufaishe. Mtu anapoona kuna project fulani ina faida, basi huwaga anawekeza kwake kwenye hiyo project ili endelee kumnufaisha zaidi. So mimi naamini Rayvanny anajua kabisa Tetema inamnufaisha, that's why anajaribu kuwekeza kwenye Tetema ili endelee kumnufaisha zaidi. Ni kitu ambacho ni kizuri na ndio inavyotakiwa, wala sio kwamba unakosea, ila vitu vingine hutakiwi kubishana watu. Na mimi najua ni swala la content, yani Rayvanny anataka awe talk of the town. Of course, wewe ni msanii mkubwa na unaweza kuanzisha topic watu wakakuzungumzia. That's the point my brother. Mimi nimefurahi pia kuona hivyo.